Vijana hoye!
Hoye.
Vijana hoye!
Hoye.
Ai, mimi nimefurahi sana leo. Na sababu ya kufurahi ni kwa sababu mimi kama msichana mchanga sana, kijana wa kutoka Gilgil constituency, niko hapa mbele ya the fifth and I'm very honored. Na tukiwa hapa kama vijana, unajua baba, saa hii tuko kwa ile introduction ya ile wimbo mzuri sana from the lakeside inasemanga Ai Jaber unameta meta.
Una meta meta, utakunywa nini?
Eh? Si mnajua? Saa hii umekuja kukatia vijana wa Nakuru County na tumefurahi sana. In your busy schedule umepata wakati kuja kutukatia. Lakini unajua pia hii ndio ile wakati, hii ndio ile stage ukikatia Rieng, lazima anaringa kidogo, anaitisha kitu hapa na pale. Si ni ukweli vijana? So sisi hatutaitisha vitu nyingi sana, rais mtarajiwa. Tutaitisha tu vitu vidogo. Na nisisitize point ambayo His Excellency Governor Lee amekuwa akisema the weeks that have been passing. Nakuru County tumekuwa na historia ya kupatiana kura sana, si ni ukweli? Na no wonder every last campaign of this country inaishianga Nakuru County pale Afraha Center. Nimesema ukweli ama uongo?
Kweli.
Na sisi tunakuomba sasa in the next national government tunaomba positions za vijana in your CS cabinet, in your PS, in the CAS positions. Hapo baba, ukileta na ukitikia memorandum ambayo tumetayarisha tunataka kukupatia leo, hii kura ya vijana itakuwa yako 100%. So wakati huu unatukatia, tunataka kusikia ukitupatia hiyo promise na tutafurahia sana. Na la pili la mwisho, nitetee kaunti yangu ya Nakuru County through His Excellency Governor Lee Kinyanjui, na amefanya kazi mzuri sana. AGPO inasema 30% of tenders should go to young people. That has been adhered to. Lakini tunaomba juu BBI ilipata tatizo kidogo. Pesa za county, Your Excellency Raila, lazima zifike county. Kwa sababu hapo ndio vijana watalipwa suppliers. Na tuko wengi sana, I'm a supplier myself. Vijana wakilipwa, pesa inatembea na uchumi wa Nakuru County una improve. Ama aje vijana? Asanteni sana na before nimalize nataka kuwapatia salamu za Mheshimiwa Mbaria kutoka Gilgil, anasimama kiti ya MCA, ametuma salamu zake, alikuwa na mazishi. Mmepokea salamu zake?
Tumepokea.
Asanteni, asanteni sana, God bless.
Asante sana Zuena. Tumpate Sami ambaye anawakilisha sekta ya matatu.